Nimeitikia wito brother.
Sisi tumekuita hapa na tumekuita kama familia, tuna mazungumzo na wewe. Na mazungumzo yenyewe hayanihusu mimi wala mdogo wako na bali yanakuhusu wewe. Na kimsingi yana faida na wewe kama utakuwa msikivu.
Vitu gani hivyo tena?
Tumepokea ugeni leo hapa. Tumepokea ugeni wa mshenga wa ndoa yako pamoja na wifi yako ambaye ni dada wa mumeo. Mimi nadhani unafahamu kuwa wewe ni mke wa mtu sasa.
Ndio nafahamu.
Sasa inakuwaje unafahamu kuwa wewe ni mke wa mtu alafu hufanyi wala hutendi vile ambavyo mke anavyotakiwa kumtendea mumewe?
Sasa nisichotekeleza mimi hapo tena ni kipi? Maana kama kila kitu nakifanya, au wao wanataka mimi nifanye kitu gani hasa?
Nisikilize nikwambie mdogo wangu. Nahisi utakuwa umesahau na nisikulaumu kwenye hiyo. Maana hata Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu hutenda na husahau pia. Acha nikukumbushe. Siku mbili baada ya ndoa yako kupita, ulikuja asubuhi hapa. Nadhani unakumbuka nilikwambia si vyema kuzurura zurura aliyakuwa hata wiki haijaisha kwenye ndoa yako.
Asa brother, hivi unajua maisha yanayopitia kule kweli? Eh? Wewe mdogo wako mimi unanifahamu nilivyo. Mimi sijazoea maisha ya kukaa na kubanabanwa.
Maisha ya ndoa hayana kuzoea. Ukishakuwa mke wa mtu, ya kupaswa ufate vile mumeo anavyotaka na si wewe unavyotaka ama familia yako inavyotaka. Sasa ukiniambia habari za mimi kuwa wewe na kujua vizuri, sijui tangu uko mdogo, sawa, lakini mimi wewe nimekuozesha, nimekukabidhi. Bwana Abduli ndio anatakiwa ajue wewe unaishije, si mimi na mdogo wako na kwa sababu unatakiwa mwanamke ubadilike. Angalia wewe ulivyo, mwangalie na mdogo wako na hapa alivyo. Angalia alivyojistiri, mwangalie alivyopendeza. Mtu yoyote akija hapa lazima avutiwe naye, na anavutiwa naye kwa mapenzi ya kujistiri, si mapenzi mengine. Sasa kama hujistiri tu, unadhani utapendwa vipi na ile familia? Lazima uone wanakugasi, lazima uone wanakudisturb, sijui unasema sijui stimu, sijui vitu gani mwenyewe. Lakini ukijistiri vizuri, ukiwa na tabia njema, hakuna mtu ambaye hakupendi. Kwa nini mimi huko mitaani nisisikie kelele kwamba wanasema mdogo wako na ana tabia mbaya?
Sasa brother, kama huyo ndo mwenye tabia njema na nzuri, kwa nini usingemwezesha huyu?
Aha.
Mpaka uje kuniwezesha mimi.
Kwa hiyo sasa wewe ni mkubwa, unanikosoa mimi, si ndio?
Hivi kwani dada yangu huoni aibu? Mtaani wanakuzungumzia wewe, watu wanakuzungumzia wewe, alafu lawama tunakuja kupata sisi. Huoni kama wanatufedhehesha sisi, mimi na kakaangu?
Unataka kufanya nini hapa? Mpavu wewe.
Hivi basi unajua hizo shilingi ngapi ile? Unajua hizo shilingi ngapi ile?
Dada, tunaomba basi utuheshimu. Na kama uniheshimu mimi, mheshimu basi hata kakaangu. Mambo gani hayo unafanya? Unatufedhehesha na kututia aibu mitaani, barabarani. Tukipita tunaongeleka sisi tu dada yangu. Kwani unataka kujirekebisha wewe?
Alafu kingine, hapa kati ya sisi nani mkubwa?
Mkubwa wewe.
Sasa kwa nini mimi nazungumza wewe unanijia juu? Umekuwa sasa, si ndio? Sasa nazungumza kama kaka ambaye wazazi wetu wametangulia mbele za haki, wameniachia nyinyi. Mwanzo na mwisho leo. Kuja hapa nyumbani ukiwa umevaa hivi ulivyovaa. Umeona hivi ulivyovaa? Ni mwanzo na mwisho leo. Sitaki kukuona na sio sitaki kukuona. Kuanzia hapa nyumbani mpaka huko ukweni kwako, kwa mumeo, kwenye ndoa yako, uende ukawe mke mwema.
Sasa pigo gani kama hizo unazoniletea?
Ukweli. Usiniambie habari za pigo gani, na hizo kauli zako za kiuni sizitaki.
Mimi tangia kipindi hicho. Haya ndo mavazi yangu na hivi ndo mwendo wangu yani.
Sasa mimi ndo nimeshakwambia kama hutaki kubadilika utaenda kutafuta ndugu zako.
Sema blaza, unajua unanikata steam. Unanikata steam. Nafu mpigo kama hizo mimi sizielewi yani. Kama mmenichoka mje mniambie.
Umetaka ndo hivyo, utaki ndo hivyo.
Au sio?
Ndo nimeshakwambia. Mbona mwenzio naye yuko kama hivyo? Wewe ndo
Sema barida. Sema barida basi. Sema hao watu ambao walifikisha hizo taarifa hapa nyumbani, mimi nitaruka nao huko huko kitaani yani. Nitaanza na wao. Yani hadi huko familia nzima nitakuja kuichafua, subiria.
umemwona dadako? Mimi nazungumza, anasimama na kuondoka. Kwa maana mimi sina akili. Mimi ni mdogo kwake, si ndivyo? Sawa. Sawa. Mimi namwachia Mungu. Dunia itamfunza.
Ile suluhu imekuwa tatizo, ile suluhu imeanzisha songo mbingo, ile suluhu ndo imekuwa chanzo, ile suluhu imeanzisha mizozo.
Kakaangu, huyu ndio yule binti ambaye nilikwambia anafaa kuwa wifi yangu. Unamwona mtoto? Mtoto kaumbika, mtoto mashallah, mtoto ana yani mtoto kweli kakaangu. Si unamuona?
Namuona dadangu. Namuona.
Aitwa Nurati. Nurati Abduli. Mmeendana swa. Kaka, si umemuona mwanamke? Sio yule kizabizabina kaka, uendani naye mwanamke tomboy, sijui mwanamume, sijui hajulikani kama mwanamume au mwanamke. Wa nini kakaangu?
Labda nikutoe tu shaka dadangu. Pia niseme nafurahi sana kwa kunipambania kwenye swala kama hili. Mimi mwenyewe sio kama naridhika na ile hali ya nyumbani. Ila kwa kuwa umeona dada yangu na umeamua kunisaidia, asante sana dada yangu. Mimi sitokuangusha.
Mambo si hayo sasa. Mimi najua kakaangu hawezi kunipinga. Nilijua tu kakaangu hivi vitu ndio vitu vya kakaangu. Hivi ndio vitu vya kakaangu. Wifi yangu amepoa. Wifi yangu ana kitu kaka. Eh? Mwenyewe unamuona kaka mashallah mtoto. Sasa Kabduli niwaache. Mimi niwahi kwenye mizunguko yangu huko, nikamtafutia yule rafiki yangu Diana nikamwambia nina jambo langu.
Ah, dadangu. Sawa sawa.
Wifi, umemwona kakaangu? Kaka anaona toto hilo.
Dada asante bwana.
Naomba muangalie huyo wifi.
Mimi sitokuangusha dadangu.
Kaka, usiniangushe.
Haina tatizo.
Oya njoo ujione vituko mtaani, njoo uvione vituko mtaani, njoo ujione vituko mtaani.
We, lakini kikijola shoga yangu kama nilivyokuambia, kama unavyojua.
Fanya. Kama unavyojua kichwa kijo.
Aha, emle sikiweki kabisa.
Ehe. Ama kweli milima ikutani, binadamu tunakutana. Mnaficha ficha nini hapo? Eh? Au sio? Unasemaje hapo? Oya, mimi sichekeshi. Nitakuja nikuvuruge usura nikuchafue.
Sasa kwani mimi nimekufanya nini eh? Kwani mimi nimekufanya nini?
Oya, usinichukulie poa. Yaani usinichukulie barida mimi. Kwanza mwenyewe kinguno unaonaje yani? Eh? Wewe sikidampa tu mmoja wewe.
Sasa kwani mimi nimekufanya nini?
Umenifanya nini? Ina maana hujui? Yaani wewe umetoa vingolongola vyako kule nyumbani, umeenda kunichongea mimi kwa bla zangu, unatafuta nini hasa?
Na utafuta nini au umezidi? Kwani si uache mambo unayofanya uone unafanya vizuri? Nini niache nimwambie kazidi?
Ah, kwa hiyo mnashirikiana wewe na hicho kishoga shoga chako. Eh? Mmeungana yani, mmeamua kuungana mwa kitu kimoja ili mnichokonyoe chokonyoe mimi. Oya, mimi sichokonoleki. Mimi kimoja yani nazunguka nacho hicho hicho mwananga. Sichekeshi yani.
Hata upendezi hivyo mwanamume mwanamke mzima unakuwa kama mwanaume. Yaani acha.
Ah, sichekeshi. Ah, mnajifanya mnakimbia sio? Mnakuja kufanya varangati nyie. Mnanichukuliaje? Oya mwananga nikiwakuta nyie. Yaani bahati yenu. Na popote mimi nitafuata nyie kudariki zenu. Mnanichukulia baridi mimi. Oya mimi huni sichekeshi. Sio kama ule 45 anakimbia kimbia ovyo nyie.
Shida ukweni makosa poazi msamaha ombwe. Ai ndoa butu, mapenzi kwa upande wake so kitu, wala na wivu, kiburi ndo huka yake ana aibu. Lengo la wazazi wake walitaka wamuozeshe ili apate heshima yake.
Sasa wewe kila kitu niachie mimi. Unasikia?
Hivi Abduli, unanipenda kweli? Na utanioa kabisa?
Sasa mimi ningekuwa sikupendi, nisinge ratibu mipango yote hii.
Mimi nakupenda na ndio maana kila siku namwambia dada yangu fanya hiki fanya hiki mradi mimi niwe na wewe.
Maana kila siku yani nakusikiaga maneno hayo hayo, lakini nakuona uko busy, yani dada yako ndo anahangaika kusambaza vijola huko, kuhangaika, lakini wewe uko na Mungu tu mke wako, hata upo busy na mimi.
Nisikilize mke wangu. Eti paka. Unajua paka nimeenda mbali naona kama nimekoa. Nisikize nikwambie. Unajua mimi siwezi kusambaza vijola, siwezi kuhangaikia masuala hayo ni ya kike. Mimi nabaki tu kwenye uoaji. Na labda nikwambie kitu kingine. Na hapo unaponiona leo hii, nikirudi yule mwanamke mimi nampa talaka. Usinani mimi kweli nampa talaka yule, afanye mambo yake na mimi sasa niwe uhuru kwa ajili yako wewe. Au unaonaje?
Kweli.
Sasa umesikia? Huu mti huu balaa, afu tuleta mbegu fupi.
Wewe, vipi hapo?
Umesikia mke wangu? Umeona umwembe? Yaani umwembe unazaa balaa.
Vipi hapo?
Hii mbegu fupi.
Au sio? Unanichukulia baridi mimi eh? Maswala umembe hapa naingiaje?
Sio namuelekeza kuhusu mti mwembe mbegu fupi.
Wewe mimi nilikwambia nini?
Nisije tena mama.
Umenisahau eh? Umenisahau?
Sijakusahau.
Ila unafanya makusudi sasa.
Hamna.
Kwani nini tena?
Nini nini? Oya, udem namjua A to Z. Nilishamuonaga na kile kidada chako kile.
Huyu.
Yule kule.
Mimi nimekutana naye tu hapa barabarani nikaongea masuala ya muembe. Huyu hii ni mbegu fupi, mbegu fupi hii inazaa. Mama swali mimi hata sijui hata.
Wewe tulia bwana. Unaongea nini wewe? Eh? Unaleta fyongo mimi au sio? Oya, subia. Sogea. Sogea hapa. Oye.
Ona nisikize mke.
Wasubiri kwanza nimzime kisagala. Si aleta dharau. Subiri hapa nikuchome.
Ona.
Kisagala. Onda kupiga nacho hichi.
Nisikize mke, hiyo kesi.
Nikuchome chome. Oye mwachie.
Nisikize mke.
Oye analeta dharau.
Hiyo kesi mke wangu.
Subiri kwanza nimwashe kidogo ili anione heshima mimi.
Nisikize basi. Sasa wewe unakavomunguza huyo, utanipa tabu mimi.
Oye subiria nimchome kidogo. Subiri nimchome kidogo tu nimfundishe adabu. Anahitaji mzara.
Ona mke, usifanye hivyo basi mke, ona.
Oye subiri nimshushe kidogo bwana tulia.
Hiyo kesi mke wangu.
Oye acha nimchome.
Nisikize basi, ona. Nisikize mimi mke wangu, ona. Ona sasa mke wangu.
Oye, unaona?
Hiyo kesi mke wangu, utakapomchoma huyu, utanipa kesi mimi kukufuatilia mapolisi mke wangu.
Unaona? Kwa nini unakaa naye huko vichakani? Kwa nini unatafuta nini wewe?
Mbona unaonyeshana muembe huu hapa?
Unijue mimi?
Basi mke wangu.
Unijue?
Ona.
Subiria nimuonyeshe kidogo ili anijue vizuri.
Tulia basi mke wangu wewe. Mke wangu eh?
Oye, oye dharau.
Ona mke wangu.
Oye.
Eh! Mke wangu ona nisikize mke wangu.
Oye, unataka kuondoka? Oye.
Hii kesi mke wangu hii. Ona.
Yaani unaondoka hivi sasa chochote?
Sasa mke wangu, hizi kesi unazitafuta mke wangu. Ah, wewe umempiga umemkatakata viwembe, ukipeleka polisi anahangaika nani kama sio mimi mke wangu?
Oya, mi polisi kuna unapopataka. Polisi, mimi kwangu kama nyumbani tu. Nafu wewe. Hivi unijue vizuri mimi? Eh? Hivi unanitafutia nini mimi?
Amna mke wangu, mambo mengine
Unanitafutia nini?
mimi sikutafuta.
Ila unanichukulia poa. Unanichukulia baridi au sio?
Basi achana. Basi twende nyumbani.
Umeona ningempata yule ningefanya kitu kibaya.
Achana naye.
Angekaa asingenisahau maishani kwake kote yani. Hii.
Basi twende nyumbani.
Oya. Pita tuondoke. Hii. Sasa unaenda wapi?
Eh?
Ina maana unamfuata au sio?
Mimi naenda nyumbani.
Usiete dharau ujue, pita huku. Wewe vipi wewe? Oya, mwenye nazoeza vizuri tu usinichukulie kama hivyo wewe.
Oh, ndoa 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 butu yo. Ah, ndoa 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 butu yo. Oh, ndoa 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 butu yo. Ah, ndoa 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 butu yo. Ah, adhabu kwa mume, arudi kazini apike mwenyewe.
Yaani afadhali nimekuona.
Shida ukweni makosa
Sikiza nikwambie. Naomba ukamwambie huyo mwenzako muache kunifuatilia. Muache kunisambazia hizo habari zenu mnaendelea kuzisambaza. Sitaki kuoa. Mmenielewa? Kama mmekosa kazi za kufanya, semeni mtafutie kazi za kufanya. Sio mnatoka mnaenda kutangaza huko sijui nini nataka kuoa. We dada wewe.
We kaka yake Shadia wewe, nisikilize kwa umakini. Sawa? Huyo Shadia mwenyewe alinifuata mimi kunipa hizo taarifa zenu. Aya, mimi nakaa kwenu. Eh? Hizo taarifa mpaka nikazijue. Ye mwenyewe ndo kaniletea kijola, kaniambia wewe unaoa. Mimi hayo nilikuwa najua. Kwa kama unaoa, mimi nitashindwa kuambia marafiki zangu.
Hivi wewe. Hivi nikuulize swali wewe. Wewe ushawahi kuona wapi mtu kaoa afu tena anataka kuoa anatangaza hadharani, eh? Mimi ningetaka tena kuoa mwanamke mwingine ningefanya siri. Siwezi niko na mke afu nitangaze hadharani. Nakwambia kitu kimoja. Sitaki mnifuatilie.
Kwani Dini yako zinaruhusu kuoa wanawake wawili.
Nisikilize nikwambie wewe.
Kwa mimi nilijua ndoa ya pili. Ndio maana na mimi nimelipokea hilo.
Ah, ulijua ndoa ya pili.
Afu mimi yule Shadia ni rafiki yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kumsaliti kwenye shida. Umesikia?
Ah. Sasa basi. Na kama mtu anataka mimi ndoa labda nikuoe wewe.
We kaka wewe. Hauna cha kuongea, si ndio? Unioe mimi kwa lipi?
Sasa unavyonitangazia ndoa, unanitangazia ndoa kwa lipi? Tena ukamwambia wewe mwenzako sitaki mnifuatilie na kila mtu afanye mambo yake. Na
Hasa kama ulioa kisirisiri, mimi nikajua hii ndoa ndo mnatangaza. Kwa hiyo mimi kosa langu lipi hapo? Eh? Kama mwanzo ulioa kisirisiri, mimi nikajua hili pia ndo linaweka hadharani. Sasa mimi unanilaumu kitu gani? Kamwambie huyo dada yako, kwa sababu yeye ndo aniletea habari zake. Si umeelewa? Sio nilaumu mimi.
Basi ndo nakwambia sitaki mnifuatilie. Na endapo mkiendelea kuzisambaza hizi habari, litakalo kukuta usije ukanihusisha. Yaani nakwambia kwa kuonea huruma, usije ukanihusisha kabisa. Sijui umenielewa eh?
Lakini pia ukamshauri huyo ndugu yako, sio mimi.
Ndio mimi nakwambia sasa, mimi ndugu yangu najua naongelea na wewe, ndio nakwambia acha kufuata mkumbo, acha kufuata mambo ambayo hayakuhusu. Mimi na mji wangu na wewe pia una mji wako. Achana na mimi. Wewe endelea.
Ah? Yaani mambo yenu afu tena mnakuja kunilalamikia mimi.
Oya njoo ujione vituko mtaani,